Unajua inafika time mpaka unataka umuite mtu mwambie, "Oh bro, watu wanakuzika na milioni 5 huku kuendelea," ili afufuke. Yeah, yuko mawinguni sasa hii labda, hey, bro, lakini milioni 5. 5 million is much, bro. 5 million within a day. So kumaanisha kesho tukipata update ngoma itakuwa imeenda labda, let's say, something like 7 8 million. Na huyu mtu alikuwa anaishi kwa bed sitter, anasota mpaka pesa ya nduthi alikuwa hana. Hiyo day ya kidedi alikuwa hana pesa ya kupanda pikipiki, au pesa ya kupanda pikipiki ni 200 ama 150. Sasa hivi mnamchangia milioni, yenyewe watakupenda ukidedi. So nimepata jamaa, lazima tumuulize, oh, pesa ya mazishi kwenu mnaweza changa ni kama how much?
Eh, Naweza kumbuka kama 300,000 hivyo.
In reality. 300,000.
Yeah.
Na kama mtu amekufa na njaa, mtachanga hiyo pesa pia?
Ah, itatoka, inaweza zidi ama ipungue, lakini lazima itoke kwa maana budget lazima iendelee.
Ushapata na history ya Brian Chira ambaye anazikwa na milioni 5, na hatujui kama ni milioni 5 kwa sababu bado watu wanaendelea kuchanga.
Ah, truly nimeipata.
Umesikia story?
Nimesikia leo leo hata Ah, si haijanielewa hiyo.
Sikia vipi? 5 million.
Hiyo sijaelewa. 5 million, that's a lot, bro.
5 million. Ni siku moja.
5 million. 5 million.
Ni mtu alikuwa anaishi kwa bed sitter.
Sasa alikuwa pesa mmeweka wapi yote?
Bed sitter, unajua bed sitter Mombasa ni labda 7000 ama 8000 peke yake.
Yeah, lakini kwenye nakasi unajua Nairobi lazima iko juu.
Okay, tuseme kama 20,000 basi.
20,000 per month.
Per month. Alafu jamaa anakula
Sasa hiyo 5 million imetoka wapi by 2 days? 48 hours.
Guys. 5 million siku moja ilikuwa inachangwa na siku moja, 48 hours, 5 million.
Hakuna
Alikuwa na sota na kula msoto. Ai,
Walikuwa wapi wakati ako mzima?
Bro, mi sijui nijifanya nimededi, jamaa nichangishie.
Pesa la kwanza hiyo.
Ama uchukue picha yangu iweke huko kwa mtandao, andike "rest in peace." Nione kama jamaa watanichangia hiyo 5 million. Hiyo 5 million mkinichangia jamaa, unajua niko mbele mbele sana.
Kwani ulikuwa unajuana na kina nani nani? Ruto anapangia?
Don't care kama nani alikuwa yampa, lakini 5 million mazee, pesa ni nyingi, bro.
Hiyo haileti sense, hai make sense mwanzo.
Ai guys, It is what it is, guys, but hiyo 5 million na ni siku moja, kumaanisha mpaka mazishi ifike 26 maybe itakuwa ni kama Maybe 10 million basi, kama siku moja enda 5 million, tunataka 10,000, 10 million.
Hai make sense. Hata zazidi hiyo. Kama bado watu wanachanga. Time more than that. Kwa maana kama two days.
Ah, huyu jamaa mazee kwenye yuko kama yasikia mazee za fufuka akaamka kataka hiyo pesa.
Two days.
It is what it is, guys, it's not about joke, lakini kiukweli ya umma. Guys, yani joke joke juu jamaa ameanza tu, "Naitwa Brian Chira, ni Chira," hivyo tu. Jamaa wameamua kumchangia 5 million, milioni 5 kwa siku ngapi? Siku moja, 48 good hours. Jamaa amechangiwa milioni 5. Wallahi, hey, yeah. Ndio maana kila mtu, we do say that utapendwa siku ukifa, yani the day that you are going to be written "rest in peace" over there. Na jana nilisema jamaa, try this challenge. Mtu ukionekana umeandikwa "rest in peace", na that's why nowadays itafika time sasa people will start faking their deaths. Itafika hiyo time sasa, mtu akijiona ni celeb, anakuwa ni celeb, certain celeb kwa ma TikTok, kwa ma YouTube, kwa ma Facebook, na ikiwa haimlipi vile kulingana na vile ambavyo anajulikana, itafika time sasa atakuwa na fake death, alafu ambie rafiki yake achangishe pesa ndo watu wapate pesa. That's where we are going at the moment, kwa sababu unaona huyu jamaa, let's be realistic, Brian Chira alikuwa anaishi kwa bed sitter, bed sitter yenye alichangiwa na watu ili aweze kuishi vizuri, bed sitter yenye vitu vilinunuliwa na watu ndio aishi vizuri. Bed sitter, take my note, bed sitter ambao I'm very much sure hakuwa yalipa more than 20,000 at that bed sitter. That is first. Second, jamaa akidedi ilikuwa ni jamaa anatafuta lift, kulingana na zile habari za ukweli, kulingana na wale waliokuwa nao, alikuwa anatafuta lift ndio impeleke kwake nyumbani. Hakuweza kuwa na usafiri wake, hakuweza kupata hata ile pesa ya nduthi, alikuwa hana pesa ya pikipiki, hakuwa impeleke nyumbani, hakuwa na hiyo do, of which that is 100 bob ama 200, kitu kama hiyo, hakuwa na hiyo pesa. But sahii jamaa amededi, watu wamechanga milioni ngapi? Tano, 5 million. Hebu niambie, Brian Chira angesimama tu akasema, "My fans from TikTok, YouTube, Facebook, all over the world, jamani, changieni milioni 1 tu nipate usafiri, maisha yangu magumu, mimi sina wazazi, sina mama, sina baba." Kwa sababu jamaa alikuwa ni mtu ambaye hana wazazi, mtu hana family member ambaye amemshika. Tumepata mfano tu hapo kwamba their own blood family members ambao walikuwa labda wangemshika Kwa sababu ya situation yake, hata after kufariki wamemkataa, wamesema hawezi wakamzika. They have abandoned him at all kabisa. Wale watu kidogo ambao kina Baba T hao na wale wengine wengine ambao labda ndo walikuwa kuna ile friendship ya tena, hiyo friendship yao ilikuja after the guy was famous, lakini ile time ambayo jamaa hakuwa famous, who was there to stand out aseme jamaa huyu anahitaji msaada huu na huu? The guy was positive, na hii si sisi ambao tunasema, hii ni yeye mwenyewe alijitangaza kwamba yeye ni mgonjwa na akaweka hadharani ya kwamba yeye ni mgonjwa, anatumia dawa ili aweze kusaidika. But ni nani yule mwenye alisimama akasema anataka kumjengea nyumba? I saw another post that the guy I wanted to build a house for her grandmother. Alikuwa anataka kumjengea nyanyake nyumba. Sawa, nyanyake ilimuhuzunisha kwa sababu ile agreement ama ile ndoto ya mtoto wake ya mjukuu wake haikufanikiwa. And people were like, kwa sababu ndoto ya mjukuu wake haikufanikiwa, tusimameni at least hii ndoto yake tuifanikishe. Lakini sasa hawa watu ambao wamejitokeza sasa wakituma hizi pesa, I personally sikutuma hata shilingi, why lie? Kwa sababu kama nilishindwa kumwokoa ama kumpea hata chochote wakati yuko hai, kwa nini sasa nijifanye mzuri? Why am I going to appreciate it? Who is going to appreciate me? Nani ambaye atasimama atasema at least KG umefanya ABCD? Ama hata wewe ambaye unaangalia, if kama wewe umetuma shilingi mbili tatu nne, who is going to appreciate you? Utasema Mwenyezi Mungu, sawa, fine. But where were you by that time yule mtu alikuwa ateseka? Where were you by that time yule mtu akitafuta paka pesa ya nduthi? And that's why in our communities unapata buda ama kigrand amededi hivi, na kule kudedi kwake mazee, amededi akiwa mgonjwa ama amededi akisuffer kwa sababu hana njaa, ana njaa, hana chakula ya kukula, hana pesa ya medication, hana pesa ya kwenda hospitali, hana pesa ya usafiri kumpeleka hospitali, amededi. After death burial, ile burial arrangement inafanywa inawekwa 500,000 arrangement ya burial. Unashindwa 500,000 hizi mungempata hiyo 50,000 ama 10,000 ama 5000 ingekuwa imemlisha labda mwezi mzima. Nyinyi mnampangia 500,000 ili mumzike kwa siku moja. Sasa 5 million itamsaidia nini Brian Chira sasa hii? 5 million. Okay, mwasema nyanyake itamsaidia. Nyanyake itamsaidia na nini hiyo pesa wakati mnampa nyanyake ile pesa? Kila ile pesa akiwa nayo nyanyake atakuwa kumbuka mjukuu wake tu, that I received this money because my mjukuu died. Wallahi ni kitu chengine ambao ukiketi wewe kama wewe ukifikiria ya kwamba siku moja wewe utafariki, utazikwa kule chini, alafu watu watakukumbuka, watachanga pesa ambazo sahii wewe haujai kuwa nazo hata kwa bank account yako, hata loan yako hauwezi ukafikisha kupata hiyo pesa kwa kwaya, but people will raise that amount wafikishe after wewe ushafariki. But saa hii venye uko hai, my friend, don't expect anymore, don't expect. Na mi I do say that ni vitu vya kawaida, ni vitu viko, ni vile watu hawajakubaliana na ukweli ambao upo, kwa sababu we will be always talking about this each and every time that mtu akishafariki ndo anakuwa appreciated much than akiwa hai. Ni vitu ambavyo viko, si vitu vya kuwa ati ni vitu ambavyo hakuna. These are things which are there, lakini sasa reality ni kwamba we don't accept that it's there until it happens. Once ikisha happen ndio kila mtu anaanza kurise, oh, mlikuwa mumkumbuki, mlikuwa mumkumbuki, mlikuwa mumkumbuki. But the reality is that that's how it is. Mimi na wewe siku zote tutakuwa appreciated with our family members, with our friends, with the community out there. Kama wewe ni famous, people out there, they are going to appreciate you once ushaenda chini hivi. But once uko majestic, unajiweza kabisa hivi, my friend, don't expect any appreciation, don't expect any help from anyone. Lazima ung'ang'ane wewe mwenyewe, uombe Mwenyezi Mungu wako wewe mwenyewe kama mwenyewe uweze kutoboa kwa hii life for sure, kwa sababu ni mfano mzuri sana ambao tumeupata. Huyu Brian Chira mazee alikuwa na mabeshte wengi sana outside their country ambao wanafanya kazi nzuri, wanapata hundred of thousands, pesa nzuri, lakini who stood for him? Nani alisimama juu yao? No one at all, hakuna hata mmoja. Kina Sofia tunaona hao mamilionea ambao wanaitwa matrilionea sijui kutoka America. Where were they by that time that guy was suffering there? Where were they? Ah, msituchezee akili bana. Hii ni dunia bana, usio? And this guy is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share the video.